Vipi mtu wangu?
Shwari kama kaa.
Fresh. Basi mtu wangu, mimi nimekuja hapa nataka zile t-shirt.
Ngoja nikwambie kitu. Ujue nini? Mzigo ushafika bandarini, kila kitu. Ila bibi mkubwa kazingua kwenda kushughulikia vibali, bado anazingua pale bandarini.
Ah. Umeniangusha kinyama yani. Yaani hapo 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 ndo napoyumbaga kila siku. Besti yangu hapa anataka t-shirt. Sasa unategemea tutafanyaje yani?
Ah. Sasa ujue nini? Ndio vibali vimebakia kidogo tu kwenda kutiwa muhuri kwa mkurugenzi.
Mhm.
Unajua, lakini kesho Ijumaa mzigo kufika saa 10 ukija unaokuta.
Kwa hiyo kesho saa 10.
Amini.
Basi poa, usiniangushe mtu wangu. Maana Jumamosi tuna party.
Ah. Ah, wewe si unanikubali mimi ndo kila kitu.
Eh.
Yeah.
Basi poa.
Okay, naona shoga yako katulia vipi?
Shwari.
Shwari. Mbona uko mpole mpole sana hivi?
Hamna.
Kweli eh? Ah, okay.
Shoga yangu tuondoke. Go make sure kesho tuipate.
Kesho mzigo na uhakika.
Tuondoke zetu kidogo. Bye.
Ah, okay, karibu tena eh. Ah, nani Chichi?
Oi.
Njoo basi mara moja mwanangu, njoo. Oya.
Mfanye.
Kamdoli nani yako mwanangu?
Huyu rafiki yangu.
Eh. Kweli.
Eh.
Mwanangu anawaka huyo, atafika toto ka Kizanzibari.
Upitwi.
Hamna mwanangu. Basi fanya hivi. Fanya mpango basi nikapate.
Eh?
Fanyie mpango basi kae kwangu unajua.
Kwa hilo tu.
Hakikisha mimi nampata. Unajua zile. Ukifanya hivi mimi nitakutoa. Shika kwanza hii. Na mwenyewe mkatie kidogo. Sawa. Afu wewe maliza kila kitu.
Unajua mtu wangu.
Nakubali.
Jali. Mambo yote yako
Fresh, usiniangushe.
Asikuangushi, mimi naanzaje kwa mfano?
Fresh, fresh mwanangu, maliza.
Fresh. Sasa shoga yangu, nilivyokuambia vile umefikiriaje?
Shoga yangu hilo shuzi.
Sasa wewe, unajua mimi sikuelewi. Huyo Kamondo ana nini hasa?
Nampenda Kamondo.
Hapo tu unaponikeraga mie. Kamondo nampenda, Kamondo nampenda, kama wimbo wa taifa.
Ah. Tatizo nimetoka naye mbali.
Kwa hiyo kama ametoka mbali, kwa Baba Nyerere huyo. Eh? Hivi unavyofikiria ninavyokupa buku zangu 500 leo 2000 au siku unaona shughuli yako mimi nimependeza, shule fulani nipo, leo nimesika staili hii, kesho ile. Unafikiria zangu nazipata wapi? Naziokota? Asa shoga yangu, mimi neno langu la mwisho ndio hilo. Mkubalie. Yaani nakushauri shoga yangu, kama ndo ana chochote. Kama sasa hayupo, mwezi wa ngapi huu?
Watatu.
Watatu. Amekurushia nini?
Sawa. Lakini nitafanyaje sasa?
Mkubalie, Dole Gumba ana pesa, pia anakupenda. Niamini mimi ana pesa. Maisha yako yote itakuwa bie.
Ujue nini? Yaani mimi nakukubali sana sana. Kwa sababu mpaka unaitika hapa, umeitika wito wangu. Ndio maana umenikubali ombi langu, au sio? Kweli eh? Asante sana. Na nikuahidi kitu kwamba kwangu mimi usitegemee majuto. Kwangu mimi hamna shida, hamna papara, kwa sababu wakati nakuona wewe na kuchagua wewe ni kwa sababu moyo wangu ulikuwa wazi. Ulikuwa huna mtu mwingine yeyote. Sawa eh?
Sawa, mimi sina shida na hilo.
Kwa hiyo uko peke yako, sintokusaliti, sintokufanyia jambo lolote baya la kuumiza moyo wako.
Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa, ila kuna kitu nilikuwa nataka ukijue. Mi nipo kwenye mahusiano na mtu, kwa hiyo asije akawa amerudi alafu kaona mabadiliko fulani.
Mimi sina tatizo kabisa. Yaani kwa jinsi moyo wangu mimi ulivyokolea kwako, hata ningelikuta una wanaume 10, mimi nikawa 11. Mimi nachokifuata ni wewe kuwa na mimi peke yake, inantosha. Kwa hiyo usijali, sawa eh?
Sawa,
Ila naomba nikuulize, hivi una miaka mingapi?
mi sina miaka mingi sana, na miaka 20 tu.
Kweli? Ona ulivyokuwa na kisura kidogo dogo, utafikiri una miaka 10.
Mama samahani. Kwanza shikamoo. Mama, mimi najua kabisa unatembea na mpenzi wangu Dolegumba. Mama, nakuomba uachane naye mpenzi wangu Dolegumba, kwanza hamuendani. Mpenzi wangu Dolegumba nampenda sana. Hapa penyewe kashani block kwenye simu. Hapatikani, nikimtafuta yani matumizi yenyewe sipati kwa sababu yako we mama. Mama, naomba uachane naye. Nampenda sana Dolegumba. Halafu mimi na malengo naye Dolegumba. Tumepanga kufunga ndoa. Mama, nakuomba. Naomba uachane naye. Mimi najua wewe hamuendani na Dolegumba. Ila umemlaghai kwa sababu ya pesa zako. Mama, naomba uachane naye mpenzi wangu Dolegumba, nampenda sana mama.
Nisikize nikwambie. Cha kwanza sio mimi kama siendani naye. Alafu unakimbilia kuniamkia shikamoo. Wakati ukijiangalia kwenye kioo wewe na mimi unawezekana wewe ndo mtu mzima. Ina maana wewe uendani na Dolegumba. Mimi ndo saizi yake Dolegumba, sio wewe. Alafu bahati nzuri umeniomba. Ina maana kwenye maombi kuna kukubaliwa na kukataliwa. Ombi lako nimelikataa, siwezi kuachana na Dolegumba. Kingine, unapanga malengo bila pesa eh? Au unaota? Sasa sikiliza nikwambie. Nadhani ulikopo unijui kama mimi naitwa Madam Jojo. Na vijana wengi wa mjini wanapenda. Kwa hiyo nitawajojolea sana tu. Alafu siku nyingine ukome kunisimamisha simamisha bila mpangilio. Pambana. Unachukua gari, usichelewe kunirudishia maana nataka nitoke baadaye.
Mimi sichelewi kurudi bwana, nitawahi mwenyewe, nitakuwa nishakumisi.
Alafu juzi unajua sijatoka na gari. Ndio nilipogundua hujaachana na vile vyako vya Uswahili. Maana yule mwanamke ananikimbilia utafikiri anakimbiza mwenge. Oh madam, si nini? Hujaachana nao.
Hamna. Mimi mbona sina demu yote wa Uswahilini madam, niko na wewe tu.
Unaniongopea.
Kweli mimi unajua nini? Mimi ni samboi sana. Kwa hiyo kila kidemu inatamani kiwe na mimi. Kwa hiyo vingine hata vinaongopa, ujue Dolegumba si nini. Mimi niko na wewe, sitaki vinuka mkojo wengine kunipanda, unajua zile.
Haya bwana, usichelewe.
Haya, usijali.
Na story naye ndefu ndefu sana. Muda mchache tu.
Shoga. Baba kaniingia. Kaniingia. Yaani sasa nikwambie vipi shoga yangu?
Ah. Kwa umemsahau mumeo.
We nawe
Ah ah. Shoga simu huyo. Baba la baba anapiga.
walokosa nyama.
Mpokelee ndo mmeo. Kama inavyoupwa.
Baby.
Mpenzi wangu uje
Jamani nimekumisi.
au nishinde mimi mke wangu, nimekumisi kupita maelezo.
Umenimisi eh?
Haki ya Mungu tena ni hapa nilipo, ni kazi hazifanyiki na kufikiria wewe tu muda wote kabisa mpenzi wangu.
Yaani mimi mume wangu, yaani mimi nashindwa yani hata kulala kwa ajili yako. Si unajua nishakuzoea.
Wewe mie
Shwari, vipi huko?
huko kwema, tunamshukuru Mungu, baba anasonga songa, japokuwa kwa ugumu ugumu hivyo hivyo, kwa tabu sana, lakini hivyo hivyo tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo sasa unarudi lini?
Sasa kurudi mke wangu wewe, nisikilizie kidogo. Mambo yakikaa sawa nitakuja tu, kuna mambo nawekaweka sawa tu. Nitakuja tu, wala sina wasiwasi, sawa eh?
Aya, nimekumisi kweli tena mume wangu.
Usijali baby, usijali hata kidogo, mimi nitakuja. Mimi ni wa kwako, nitakuja mpenzi wangu, sawa?
Kweli eh?
Haki ya Mungu tena, niamini mimi.
Aya basi.
Haya, bye.
Bye.
Haya, haya, baby. Bye.
Shoga yangu.
Kanitoa kwenye mudi kabisa.
Wow, Madam Jojo. Mbona umenuna vipi?
Yule binti mbona amekaa sana na hajanunua kitu chochote?